Rais William Ruto amewasili nchini Italia kuhudhuria kongamano la mataifa yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi duniani maarufu G7. Rais Ruto ni miongoni mwa viongozi watano wa Afrika walioalikwa kwenye kongamano hilo la mataifa ya Marekani, Uingereza, Kanada, Japan, Italia, Ufaransa na Ujerumani. Kongamano hilo linalenga kujadili hali na jinsi ya kuimarisha uchumi kote duniani. Viongozi wengine wa Afrika wanaohudhuria kongamano hilo ni Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune na Kais Saied wa Tunisia. Rais Ruto anatarajiwa kueleza mikakati ya Muungano wa Afrika ya kuimarisha na kuendeleza amani kote barani Afrika.
The president has catapulted Kenya's diplomatic profile. Ameinua profile ya Kenya sana. Kenya is being seen increasingly as an anchor state on the African continent. The president himself has been assigned the role of championing AU reforms. Okay, so these are very significant assignments that the president has. Now, the president will use this platform, therefore, not just to speak generally, but to speak for Africa. He has an opportunity to call for Africa to become a member for the UN Security Council reform, so that Africa can have a voice, a permanent voice on the African Union. There's a common African position which the president can articulate on behalf of Africa.
Wapenzi watazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, wale ambao mmeendelea kufuatilia kwa siku nyingi na wale ambao ni kwa mara ya kwanza kabisa, wote nipende kuwakaribisha. Mimi ni wenu Paul Marosha. Na wapendwa, nimekuwa nikiendelea sana kusema mambo mbalimbali na masomo mbalimbali, na leo ni katika tarehe 15 ya mwezi wa 6. Niwaalike wote sana kwa sababu kuna kitu kimoja nataka nizungumze. Na leo ninataka niseme kitu cha msingi. Leo tarehe 15 ni hitimisho la mkutano wa Great Nations kule Italy unafanyika. Nikisema Great Nations wanafupisha kama G7, mataifa saba yenye nguvu duniani, mataifa saba tajiri. Sasa Great Nations wameweka mkutano na wakaalika Papa na wakadai amealikwa. Lakini tukichunguza roho ya unabii tunaona ya kuwa yeye ndo amewaalika. Unanipata vizuri? Yaani yeye ndo mwandaa mkutano. Ila pale inaonekana leo amealikwa kuwa mzungumzaji. Mkutano wa G7 ambao una siku ya tatu leo, yaani leo ni siku ya tatu na unahitimisha. Na wapendwa, sikuwa na lengo la kuzungumza hiki kitu, sikuwa na lengo kabisa, kwa sababu kwanza haikuwa kwenye ratiba yangu. Na kiujumla, nyie mnaonisikiliza hapa ndani, mimi huwa sio mtu wa matukio sana, huwa sihubiri sana matukio. Mimi huwa nahubiri doctrine, mafundisho sana. Na kwa tukio kama hili, mimi binafsi nimeona nikinyamaza kama nitakuwa sijatenda haki. Ni cha ajabu kwa sababu gani? Mkutano huu ni wa ajabu kwa sababu mataifa tajiri yamekusanyika, lakini cha ajabu yameita kiongozi wa kanisa. Ni kitu cha kushangaza. Kwa sababu huyu kiongozi wa kanisa sio kiongozi wa nchi, by the way anavyofahamika, japo tukimchunguza kiundani ndani ya kitabu chake cha Papa ni Nani ukurasa wa 9, amesema yeye pia ni rais wa nchi ya Vatican. Sasa kwenye ulimwengu ambao tuko nao leo, hata ukitafuta Vatican kama ni nchi tajiri haijulikani na haimo kwenye Great Seven, lakini ni nchi tajiri kuliko zote duniani. Tena tukija kwa undani zaidi.
Kwa hiyo haya mambo lazima tu nikaona ni jambo la msingi sana nijaribu kuzungumzia, na nitahusianisha video zangu mbili. Mpenzi unayenisikiliza, kuna video zangu mbili ambazo nimewahi kuzungumzia habari ya Papa aelekeza vita yake Tanzania, nikawa nimezungumza sana na wapenzi watazamaji wale ambao wanafuatilia ukweli wa leo walibarikiwa sana, lakini najua pia kuna Mr. Scoffers, wataalamu wa kuzihaki, waharibu keyboard za simu na waharibu keyboard za kompyuta zao, kwa sababu wanapinga kazi ambayo hawaelewi mwenye nayo ni nani. Na nawaambia tena leo, endeleeni kupinga, lakini leo nataka nitangazie ulimwengu wote unaonisikiliza, mlioko hapa na kote kote kule ambapo watasikiliza video hii, sikilizeni vizuri. Yesu anakuja. Na niwaonye kwamba Yesu anakuja, na kitendo tu cha kuita mkutano, na ukiita mkutano na ukaita ni mkutano wa mataifa, alafu amealikwa kiongozi wa dini, na tukimfuatilia pia anajiita mwakilishi wa Yesu duniani. Kwa lugha nyingine, Yesu wa dunia hii ameita makutano. Kwa lugha nyingine tunaonywa nini pia? Yesu wa mbinguni pia anahitaji na watu wake akutane pia. Ni mambo ambayo Mungu anayaruhusu. Tunakutana Yesu wapi? Private prayer, ushirika na Mungu, kama jinsi ambavyo Great Nations wanafanya ushirika, UN wanafanya ushirika. Hebu sikiliza hiki kitu cha ajabu. Watu wenye nguvu, mataifa yenye nguvu yanaungana, yanatengeneza na yanaenda kufanya vita na mtu mnyonge, lakini watu wanyonge hawaungani kwenda kufanya vita na wakubwa. Ni kitu cha kushangaza kidogo. Naomba unifuatilie vizuri. Hapa tunaonywa, na kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea, ishara katika anga, naweza nikazisema ishara katika anga. Watu wamekuwa wakiona nyota katika makundi yake zikiondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mara nyingi sana zimekuwa zikipita usiku, zinatoka magharibi kwenda mashariki. Na ukisikia mashariki ni sehemu ambapo Yesu alifanya nini? Alipitia. Kuna njia pale, kuna uwazi unaitwa Orion, ni sehemu ambapo Yesu alifanya nini? Alipita, na zinaenda kuishia huko huko. Kwa nini? Lugha nyingine tunapewa taarifa gani? Nyota ni nini? Nyota ni viongozi. Nyota ni nini? Nyota ni wajumbe. Nyota, wajumbe wenye ujumbe ni kama nyota pia, maana wanaakisi mwanga kutoka kwenye nini? Kwenye jua. Jua la haki ni nani? Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, nyota nyingi sasa zinaanza kumfuata nani, wapendwa? Yesu Kristo. Kama kuna wakati ambapo natangaza leo kila mtu aweke miguu yake yote miwili kwa Yesu, ni wakati huu. Bwana asifiwe sana. Na kabla hatujaenda sasa, nataka tuombe, alafu tuende kwenye somo la leo. Naomba tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, tunakualika tena katika mkutano huu. Tunaalika wajumbe wako kutoka mbinguni Baba, wazungumze nasi. Malaika zako na wawe pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu na atakase mioyo yetu. Uzungumze na sisi sote tuliopo hapa kwa Roho wako Mtakatifu. Uzungumze na baba yule na mama yule, binti yule na kijana yule wa kiume katika mitandao anayesikiliza, na kusihi Roho wako Mtakatifu mjaze. Na Baba yangu wa mbinguni, maneno haya yazamishe katika mioyo ya watoto wako. Tunaomba tukiamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi, na mapenzi yako Baba yatimizwe tunapoanza na tunapoenda kuhitimisha. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba, amina. Wapendwa, naomba tuende kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 9, tutaanzia hapo. Zaburi sura ya 9. Zaburi sura ya 9 fungu lake ni la 15. Twende pale wapendwa. Zaburi sura ya 9 fungu la 15. Ukifika pale we nijulishe, ukisema amina nitajua. Amen. Mungu akubariki sana. Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo. Anasema hivi: mataifa wamezama katika shimo, Walilolifanya. Hapa Daudi ananukuu, anasema mataifa wamezama kwenye shimo na hilo shimo wamejifanyia wenyewe. Na wapendwa, tukumbuke pia kuna mithali inasema kwamba achimbaye shimo huwa anatumbukia nani? Mwenyewe. Sasa nao mataifa wamejikuta katika shimo ambalo wamelifanya wenyewe. Anaendelea kusema, kwa wavu waliouficha wamenaswa miguu yao wenyewe. Yaani mataifa wametengeneza wavu. Walipotengeneza wavu, cha ajabu waliyekuwa wanataka wamnase hajanaswa, ila ule wavu umenasa miguu yao wenyewe. Na wapendwa, lazima tujiulize ni shimo gani hili ambao mataifa sasa wanajifanyia. Naomba twende nami katika kitabu cha Mithali. Shimo gani hili? Shimo gani hili? Mithali sura yake ya 23, twende pamoja pale. Mithali sura yake ni ya 23, naomba uende nami. Tumesema ngapi wapendwa? Mithali 20 ngapi? Fungu la ngapi nimesema? Kumbe tuko pamoja. Nenda nami fungu la 25, Biblia inasema hivi. 25 anasema, kuanzia 26. Mungu anaita anasema, mwanangu, nipe moyo wako tukakutane. Sikiliza vizuri. Macho yako yapendezwe na njia zangu. Sawa. 27 anasema, kwa maana kahaba ni shimo refu. Wapendwa, kumbe shimo refu ni nini? Ni kahaba. Anasema tena, na malaya ni lima jembamba. Malaya ni lima jembamba. Kwa lugha ya Kiingereza inasema for a whore is a deep ditch and strange woman is a narrow pit. A narrow pit. Yaani mwanamke mgeni ni shimo jembamba. Ndio maana Zaburi akasema wamejishimbia nini? Shimo. Na kumbe huyu shimo mwenyewe ni kahaba, na shimo jenyewe ni mwanamke. Na mataifa wamechimbia shimo hilo na wakatumbukia wenyewe. Wapendwa, mwanamke malaya, mwanamke kahaba, tunampata Ufunuo ngapi? Zungumza nami, Ufunuo 17 aya ngapi? Ya 5. Vizuri sana, twende pale sasa. Mungu awabariki sana. Kumbe tuko wahubiri wengi. Bwana awabariki sana. Fungu la 5 Biblia inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina la siri limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ati ni mama wa nani wapendwa? Wa makahaba. Na huyo ni mwanamke, ni mzinzi, mwanamke malaya, ni shimo refu mwanamke huyo. Mataifa amejichongea, na mwanamke huyo ana kiongozi wake. Fungu la 9 tujue anakaaga wapi kwanza. Fungu la 9 la Ufunuo 17 anasema, hapa ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Kumbe huyu mwanamke ni kanisa pia, si ndio wapendwa? Linakaa sehemu ambapo kuna milima mingapi? 7. Na ukiingia Google milima 7 iko Vatican, Roma. Roma. Na huyu mwanamke ambaye yuko Vatican, mataifa anasema kwamba wamejichimbia, ni shimo lao, na cha ajabu limewanasa. Sasa nisikilizeni, idara ya utalii. Leo nataka niwaonyeshe shimo shimo refu kuliko yote duniani, ambao mmeanza kuhangaika. Shimo refu kuliko yote duniani ni huyu mwanamke kahaba, na ni kanisa kahaba. Usihangaike kwenda kufanya utalii. Utalii inabidi ujue kwamba hata hapo hapo ulipo, usipokaa makini unazama, uko karibu na lile shimo. Ni shimo refu sana na limezamisha wengi sana. Idara ya utalii niwaambie, msihangaike kutafuta mashimo marefu. Shimo refu ni mwanamke kahaba ambaye Ufunuo 17 ni Roma peke yake ndiyo yenye sifa hizi, na ina kiongozi ambaye ni nani? Ni Papa, ndiye kiongozi huyo. Twende Zaburi 2. Daudi tena anasema nini? Zaburi sura yake ni ya 2. Imefika sura ya 2 ya kitabu cha Zaburi. Kimbia pale. Hey, kuna watu hawaoni Zaburi.
Amen. Bwana tusaidie sana. Sikiliza vizuri. 2. Nimefika eh? Nimesema Zaburi ngapi? 2. Aya yake ya kwanza anasema, anashangaa mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili. Na wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri juu ya Bwana. Neno hilo juu ya Bwana kidogo kidogo nataka nikusomee ya Kiingereza. Anasema hivi: the king of the earth set themselves and the rulers take counsel together against the Lord, against the Lord. Kumbe wanafanya mashauri dhidi ya nani? Kinyume na Bwana. Wana mashauri yao lakini yako kinyume na nani? Na Bwana. Na leo hii wanaenda kuhitimisha Great Sevens, mataifa tajiri hawa wamekusanyika, wameenda kuhitimisha, ila wanahitimisha katika mashauri yaliyo kinyume na Bwana. Wanafanya vita na Yesu amba walitakiwa. Hebu nisikilize vizuri, unaijua hata nchi ya Marekani nimeona imeshiriki hapa, nitakutajia hizo nchi, nimeona imeshiriki. Sasa Marekani kama ingekuwa inajua, na ni Marekani ni nchi ya Kiprotestanti. Marekani imewahi kuonywa zamani miaka 1844, miaka 1844 kuja mpaka 1800 1915 imewahi kuonywa na nabii Ellen G. White. Na huyu mwandishi wa vitabu mbalimbali ni nabii, ni mwandishi na ni nabii, sio mwandishi tu, ni mwandishi na ni nabii. Maana wengine wamesikia Ellen G. White, neno tu jina Ellen G. White, kwa sababu ni mwanamke wakakataa ujumbe wake. Na mimi nawaambia poleni. Ana kitabu kinaitwa Grace Correction, nitaenda kukisoma ukurasa wa 411 paragraph ya 5. Amezungumzia habari ya Marekani, New York Twin Towers, akasema kwamba zitakapofikia hatua zitalipuka kwa moto. Alikuwa ameshatabiri jinsi ambazo yale majengo mawili ya Marekani yatakapofanya nini, yatakapoungua kwa moto. Nafikiri ingekuwa ni onyo kwao, na yaliungua mwaka 2001, ambapo mwaka 2001 dunia yote, mwaka 2000 ilitangaza Yesu anafanya nini, anakuja. Watu wakaacha watu wakaishi wakala vizuri, wenye sio walikula vizuri, walikula vibaya. Maana wenye kuchinja ng'ombe walichinja, wenye kuchinja kuku walichinja, watu walikula vibaya. Na huo unabii kumbe ulikuwa unatimia. Kwenye Grace Correction anasema kwamba kwenye sura niliyoisema, ndipo itakapotokea hicho kitu, ndipo mjue Ufunuo 18:1 mpaka 3 imeanza kufanya kazi. Alikuwa anafanya hicho. Kwa hiyo alikuwa ametabiri, na kama ingekuwa ni nchi ya kuonywa, ingeonywa na huyu nabii. Watu leo wangesikiliza huyu nabii, maana ndiye ana ujumbe, ametabiri mengi mpaka mwisho. Na huyu mwanamke, huyu papa ambaye leo anaendelea kushiriki katika mikutano mbalimbali ya Umoja wa Mataifa na hii G7, bado nabii amemtabiri ni mdanganyaji, na anawadanganya kweli, na ana mbinu ambayo ni ya ajabu sana. Wacha tuione Great Controversy. Hebu twende pale kwanza, Great Controversy, twende 581, 580, tuanze 580 kwanza, 580 nianzie pale Great Controversy 580, tuanzie pale 580. Ya Kiswahili ni 480, Kiswahili 480. Mimi nataka nianze 580. Anasema hivi, naomba nisome kwanza hapa pale tukianzia pale ile aya 580 paragrafu ya kwanza inaanzia ukurasa wa 479 Kiswahili. Anasema hivi: tangu katikati ya karne ya 19 wanafunzi wa unabii katika Marekani, wapi wapendwa? Marekani, nchi hiyo United States, wameeleza ushuhuda huu ulimwengu. Katika matukio yanayotendeka sasa kunaonekana kuongezeka kwa haraka kwa utimizo wa unabii.
Kumbuka hao walikuwa wasoma unabii na wanatokea wapi wapendwa? Marekani. Kwa nini nchi leo haitaki kuonywa? Sikiliza vizuri. Anaendelea kusema hivi. Anasema hivi, kwa walimu wa Kiprotestanti kuna deni lile lile la mamlaka yao takatifu kwa utunzaji wa Jumapili, ukosefu ule ule wa ushahidi wa maandiko kama walivyo viongozi wa upapa ambao walibuni na kuzua miujiza ili kuchukua nafasi ya amri kutoka kwa Mungu. Utetezi kwamba hukumu za Mungu zinawaangukia wanadamu kwa kutokana na uvunjaji wa Sabato ya Jumapili utajirudia. Unaona hicho kitu eh? Anasema utafanya nini? Utajirudia. Kumbe habari ya kuambiwa kwamba kutokutunza Jumapili kunaweza kukaleta shida, tutakuja kuona ni shida gani. Tulia tu, na ni ajenda zao wameweka G7, nimeziona. Utajirudia tena. Na amesema na tayari umeanza kusisitizwa. Umeanza kufanya nini? Kusisitizwa. Na harakati za kulazimisha utunzaji wa Jumapili zinapiga hatua kwa kasi. Zinapiga hatua kwa kasi. Wapendwa, zinapiga hatua kwa nini? Kwa kasi. Paragrafu ya pili ya 580, paragrafu ya pili anasema kanisa la Roma ni lina werevu na ujanja wa ajabu. Naomba kwanza niishie hapo. Yaani leo dunia inajua kwamba eti G7 wamemkaribisha Papa. Ndicho wanachojua. Kumbe amewaita yeye. Na ukumbuke kwamba hizi ndizo nchi zinazosukuma ajenda zake kwa njia ya kiuchumi. Nanipata vizuri eh? Yaani yeye ndiye anayesukuma hizi ajenda. Anasukuma hizi ajenda na zinaendelea kwenda. Na Daudi akasema, mbona mataifa wanatafakari ubatili, wanafanya vita dhidi ya Bwana, dhidi ya masihi wake. Na kama mtu anayefanya vita dhidi ya Mungu, naomba niwaulize wapendwa, huyu anakuwa anaongozwa na roho gani? Shetani. Vizuri sana. Nenda waraka wa kwanza wa Yohana. Nataka nikuonyeshe leo. Nataka nitoe onyo kwa dunia yote. Na kwanza niwaambie Ellen G. White ni nabii, kila mtu amsikilize. Jumapili wote mnaonisikiliza, Ijumaa wote mnaonisikiliza, uelewe kwanza Ellen G. White ni nabii, halafu usome vitabu vyake. Tumefika waraka wa kwanza wa Yohana wapendwa, sura ya 4. Au umefika sura ya ngapi? Nimesema ya ngapi? Mimi nimesema ya 4. Nenda nami sura ya 4. Nenda nami fungu lile la 3. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imeshakwisha kuwako wapi? Duniani. Yaani watu wanajuaga mpinga Kristo si ni kama dudu fulani hivi. Sikiliza vizuri, mpinga Kristo ni roho ambayo inapatikana ndani ya watu, ni roho. Na rudi kitabu hicho hicho cha waraka wa kwanza wa Yohana, rudi sura ya pili, rudi sura ya pili nikuonyeshe. Kuna mpinga Kristo ambaye tayari imeshatokea. Sikiliza vizuri, kuna mpinga Kristo. Nenda, nimesema sura ya ngapi? Ya pili. Nenda nami fungu la 18, twende pale wote pale. Fungu la 18 la sura hiyo, sura ya pili ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Sikiliza vizuri, anasema hivi, anatuita, anasema watoto, ni wakati wa nini wapendwa? Nimesema Yesu anakuja. Jiandae, nijiandae. Ni wakati wa mwisho, na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, na hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwako. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa nini wapendwa? Wa mwisho. Wapinga Kristo, mpinga Kristo, kuna maneno hapo, kuna mpinga Kristo na wapinga Kristo. Kumbe yeyote anayemfuata mpinga Kristo atakuwa amejiunga kwenye kundi la wapinga nini? Wapinga Kristo. Lazima tuulize kwanza, tangu Waprotestanti wa Marekani walivyoanza kutangaza hizi habari, waliwahi kusema wapi mpinga Kristo ni nani? Martin Luther, Great Controversy 141, paragraph yake ya kwanza wapendwa. Great Controversy, Martin Luther Martin Luther, na hiki kitu nimekisema sana, naomba tu leo nirudie, wacha nirudie, wacha nirudie, maana pia kurudia sio dhambi. Wacha nirudie kidogo. Mpinga Kristo ni nani? Nimeshasema sana. Anasema hivi: wakati tangazo la Papa lilipomfikia Luther, alisema, ninadharau na kulilani kama la kukufuru na la kinafiki. Ni Kristo mwenyewe ndiye aliyeshutumiwa ndani yake. Nafurahi kwa kuyachukua mabaya haya kwa sababu njema. Tayari ninasikia uhuru mkubwa mno katika moyo wangu, kwa maana Martin Luther, kwa maana nini? Anasema hatimaye natambua kuwa Papa ni mpinga Kristo na kiti chake cha enzi ni cha shetani mwenyewe. Hiyo ndiyo roho ya Uprotestanti. Unasikia leo hubiri bwana, usiseme, unakuwa unahubiri tu. Sikiliza, sikiliza, kila mmoja atasimama kwa wakati wake. Zamu yangu wacha niseme, nikimaliza na wewe utafuata, unayejua kuzunguka maneno. Sikiliza vizuri, kila mmoja aseme kwa wakati wake. Mimi zamu yangu ni hii, na nitasimama kwa wakati wangu niseme tu, Papa ni mpinga Kristo, na anaye wanapoita wanaenda kuchukua roho ya mpinga Kristo. Great Seven wanaenda kuchukua roho ya mpinga Kristo, na wataenda kupinga watu wa Mungu, na wataenda kuua watu wa Mungu. Leo mpinga Kristo ameingia kwenye mataifa kuu yanayoongoza dunia, Great Seven, mataifa tajiri. Na wapendwa, hiki kitu Martin Luther aliamua akiseme, hiyo ndiyo roho inayohitajika saa hii. Yaani kama kuna roho inahitajika ni hii ya Martin Luther. Ni nani atakayeinuka leo amfunge paka kengele? Nasema hiyo sentensi maana kuna kikao, japo ni hadithi za kutungwa na ni mbaya, lakini wacha nisihangaike na hizo hadithi. Yaani ni nani atakayemtangaza papa kama mpinga Kristo leo? Nani? Nani atakayewaonya Umoja wa Mataifa? Nani atakayewaona Great Seven? Nani ataonya kwamba kujitenga na Urumi ni kitu cha msingi? Nani? Nani atakayewaonya? Nani? Wapendwa, naomba tuende ile Great Controversy, na hili ndilo shimo Great Seven wamejichimbia, UN wamejichimbia. Na niwaambie kitu, hiki kitu kinakuwa na application mbili, out the church na inside the church, ndani ya kanisa na nje ya nini. Ilifikia hatua Yesu katika Mathayo 14:15 aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia maneno yafuatayo: waacheni hao, ni viongozi vipofu wa nini? Wa vipofu. Na kipofu akiongoza kipofu mwingine watatumbukia wote wapi? Watu huwa wanafikiri ni shimo, ni shimo la kawaida, wanafikiri ni shimo la takataka, wanafikiri ni kisima kilichochimbwa. Nisikilize vizuri, shimo ni mwanamke kahaba. Hata leo kiongozi yoyote ambaye ni kipofu lazima atatumbukia katika mitaala na mifumo ya Babeli, ataingia mle. Badala ya kutoa watu wa Babeli atawapeleka kule. Shimo wamejichimbia. Yaani dunia leo imechimba shimo yake yenyewe. Nasikiliza Great Controversy 581 paragrafu ya pili, 580 paragrafu ya pili, tuanzie 580 kwanza. 580, rudi pale pale. Ni Kiingereza zote mimi nasomaga Kiingereza, Kiswahili nitakutajia. Nasoma Kiingereza mara kwa mara. Paragrafu ya pili, ya kwanza tumeshasoma, ya pili, sikiliza vizuri. Kanisa la Roma lina werevu na ujanja wa ajabu. Kwanza hicho kitu uelewe. Hiki kitu huwa ninakaaga na tafakari sana. Unajua Roma, katika uzoefu wangu mimi, kanisa la Roma halijawahi kuweka mikutano sehemu fulani ikaita watu, haliwekaji. Lakini cha ajabu kila siku waumini wanazidi kufanya nini?
Uelevu ninaotumia mimi siuelewi, na naomba niendelee kusoma wapendwa, hiki kitu lazima tuende taratibu. Anasema hivi: linaweza kugundua kile kitakachokuwa, linasubiri wakati wake mzuri, linaona kwamba makanisa ya Kiprotestanti yanalipatia heshima kuu kwa kukubali kwao sabato ya uongo, na kwamba wanajiandaa kuilazimisha kwa kutumia kila njia ambayo siku za zamani kanisa la Roma lenyewe lilibuni na kuiweka. Waprotestanti wakiwa na taifa lao la Marekani, taifa la Kiprotestanti. Anasema hivi, naomba nianzie mwanzo hapo hapo. Anasema kanisa la Roma lina werevu na ujanja wa ajabu. Wapendwa, ni ya kutisha hiki kitu. Sikiliza vizuri. Ukisikia mpaka roho unaamini nasema lina ujanja na werevu wa ajabu, ni hatari. Sikiliza vizuri. Linaweza kugundua kila kitakachokuwa, linasubiri wakati wake mzuri, linaona kwamba makanisa ya Kiprotestanti yanalipa heshima kuu kwa kukubali kwao sabato ya uongo, na kwamba yanajiandaa kuilazimisha kwa kutumia kila njia ambayo siku za zamani kanisa la Roma lenyewe lilibuni na kuiweka. Hizo njia liliwahi kuzibuni na tutaziona tu, zitajirudia, zitajirudia tu, maana hakuna kipya chini ya jua, kitajirudia tu. Yaani hakuna kitu kitafanyika ambacho wewe hutakisoma, vipo tu. Sikiliza vizuri. Wale wanaokataa nuru ya ukweli wataendelea kutafuta msaada wa mamlaka hii yenye kujiita kuwa haikosei, ili kutukuza taasisi ambayo lilianzisha lenyewe. Wakataa ukweli, Mr. Scoffers watajikuta wako kule, wameshaingia taratibu tu. Na kama taifa la Marekani lilivyokuwa ni taifa la Kiprotestanti, misingi yake ni ya Kiprotestanti, linaenda kukataa misingi yake, na kwa njia za chini chini mpaka watakuja kushituka tayari wako mle ndani, wameshaingia. Anasema sio vigumu kabisa kukisia jinsi ambavyo kanisa la Roma la Romani litakavyopata msaada wa Waprotestanti katika kazi bila wasiwasi. Ni nani anayeelewa vizuri kuliko viongozi wa upapa namna ya kushughulika na wale wasiolitii kanisa? Nani? Yaani viongozi wa Katoliki ndio wanaoelewa namna ya kushughulika na wale ambao hawatii kile linachoelekeza. Sio nchi peke yake, sio kanisa peke yake, kila mtu. Yani linaanzia kwenye nchi, nchi yote inayokataa utawala wake. Vandals, Heruli na Ostrogothi waling'olewa, wale wanaokataa utawala wake. Makanisa yote yanayokataa utawala wake, mtu wa chini wake ambaye anakataa utawala wake, hakuna atakayeweza kujua hiki kitu mpaka pale ambapo, nawaambia ukweli, isipokuwa wale viongozi wa Kikatoliki ndio wanaojua namna ya kushughulika na wazushi. Ndio hili lililowaua zamani, hili ndio lililochoma nguzo, ndio choma kina John Huss, Jerome kwenye nguzo za moto, ndio hili lililowaua kina Martin Luther. Ndio kanisa hili ambao leo tunaona ni watu wanafikiri ni dini, watu wanafikiri ni dini, na ninasema haya niko hivi, ni kwa wakati wangu, nikimaliza watafata wengine, hatutaisha. Nawaambia ukweli, hatutaisha. Hicho kitu shall never come, hatutaisha, hatutaisha. Na nisikilize wapendwa, kanisa hili hili ambalo leo ndo limeleta hizo ibada zote za uongo zote dunia hii, kuanzia Uislamu, kuanzia makanisa yote ya Jumapili, yote haya ni kanisa la Rumi lote. Shida yote hii ni huyu mama. Na nikawaambia kwenye ile kilipu yangu ya kwanza pale, nianzia Papa awaelekeza vita ya Tanzania, rudi pale ukasikilize. Nilisema hivi, rais yoyote anayejipendekeza kwa Papa, anayejipendekeza anaenda kupokea roho ya kuipinga Biblia, anaelekea kwenye uharibifu na maadili ya nchi itaharibika. Jifunzeni kwa Ufaransa. Nilisema hayo maneno na narudia tena. Rais yeyote, kiongozi yeyote wa dunia hii, Serikalini, kanisani, nisikilizeni. Serikalini, kanisani, anayeweka muungano na hii taasisi hakika yake atavuna matokeo yake. Jifunzeni kwa Ufaransa, mpaka iliitwa Sodoma na Misri kwa mujibu wa Ufunuo 11. Ni kwa sababu ilikubali kukataa Biblia na kufata sheria za Roma. Nchi pekee iliyowahi kudhihirisha ikanena kama joka ni Ufaransa. Jifunzeni. Great Nation nao wameingia kule. Sikiliza vizuri, 580 Great Controversy. Twende pale. 581 paragraph ya kwanza. Naomba twende pale wapendwa. 580 paragraph ya kwanza. 81 paragraph ya kwanza. 581 paragraph ya kwanza. Naomba nisome hiki kitu. Naomba tusikilize tena. Na nairudia hii nukuu, nishawahi kuitoa. Sikilizeni tena. Nasema hivi. Neno la Mungu limetoa onyo kwa hatari inayokaribia. Ngoja onyo hili lipuuzwe. Ngoja hili onyo lipuuzwe. Na hapo ndipo tu ulimwengu wa Kiprotestanti utakuja kugundua makusudi halisi ya Roma. Subiri tu, sikiliza vizuri. Wakati ukiwa umechelewa sana kuepuka mtego, kanisa la Roma ni Katoliki linakuwa kimya kimya kuelekea kwenye utawala. Linakuwa kimya kimya. Sikiliza vizuri. Mafundisho yake yanatumiwa katika kumbi za kutunga sheria, mabunge. Mafundisho ya Roma yametapakaa bungeni, mabungeni, katika makanisa. Makanisa mengi yamechukua mafundisho ya huyu mama, maana ni mama wa makahaba. Na katika mioyo ya wanadamu, mioyo ya wanadamu ina mafundisho ya huyu mama. Sikiliza vizuri. Linarundika magorofa yake ya kifahari na majengo makubwa katika maficho ya siri. Majengo yake yako kisiri. Sikiliza vizuri. Mungu wangu. Anasema hayo majengo yalipo maficho ya siri, mahali ambapo mateso yake ya awali yatakapofanyikia, wakati yatakapojirudia tena. Sikilizeni anachokifanya saa hii, wewe ona tu hivyo hivyo kama masiara, na hii dunia ndo tunakoelekea. Yeyote asiyetia sahihi kwamba mimi najiandikisha jeshi hili haendi kuokolewa. Great Controversy 610 paragraph ya pili, nilishasoma jana, sitaki kurudia. Great Controversy 610 paragraph ya pili. Yeyote asiye saini kwenye upande wa Mungu anaenda kusaini kwa papa, ambapo ni kwa shetani pia, maana kiti chake cha enzi ni cha shetani. Tumesoma nukuu, na sio mimi nimesoma nukuu. Yeyote asiye saini kwa Mungu anaenda kusaini kule, na yeyote anaye saini kule kwa Mungu hayuko. Hiyo ndio hoja. Twende vizuri sasa. Katika makanisa mafundisho yake yanatumika, na katika mioyo ya wanadamu anasema linarundika magorofa yake ya kifahari na majengo makubwa katika maficho ya siri, mahali ambapo mateso yake ya awali yatakapofanyika wakati yatakapojirudia. Sikiliza vizuri. Linaimarisha majeshi yake kwa siri. Majeshi yake, lina majeshi. Mnanielewa vizuri? Na pale nilitoa pale nikasoma habari ya wananchi walivyojaribu kuzungumzia. Papa mwenyewe analindwa na wanajeshi kutoka nchi nyingine na wako wengi, nafikiri nilitaja pale, niweka takwimu pale. Na wale walinzi ni majesuiti. Iko hivyo, imeze tu wapendwa. Ni majesuiti. Anaweka malinzi yake kwa siri na pasipo kutiliwa wasiwasi, hakuna hata anayesikia, anayehoji hakuna, anayeona, anayeshtuka hakuna, ili lije kuendeleza kutimiza malengo yake lenyewe wakati muda utakapokuwa umewadia wa lenyewe kupambana. Anatumia nini kwanza? Anataka avute serikali. Wakati anashawishi Great Nations, anashawishi UN na ndiye mwenyekiti wa UN. Sikiliza vizuri. Na anashawishi tena umoja wa makanisa kutengeneza sanamu ya mnyama. Yaani vyote vinakuwa kwake. Na ukisikia mafuriko sehemu fulani, ndiye wa kwanza kutuma pole. Anaitwa Baba nani? Mtakatifu. Na hii dunia imedanganywa vizuri.
Sikia vizuri, ninachohitaji zaidi ni eneo linalofaa, na hii tayari limeshatolewa kwake. Hivi karibuni tutaona na kugundua kusudi la msingi wa Roma. Hivi karibuni, sio mbali. Wewe tupeane miaka 10 ijayo uone. Hata yenyewe 10 mimi binafsi huwa nasema miaka hata hiyo 10 haitafika. Mimi huwa na imani yangu mimi nasema sidhani kama tutavuka hiyo 10 inayokuja, hiyo ya kwangu mimi. Sikiliza vizuri. Karibuni tutaona na kugundua matukio msingi halisi wa Roma. Yeyote atakaye amini na kutii neno la Mungu atakaribiwa na mashutumu na mateso. Hiyo iweke kichwani. Na juzi, unasikia wapendwa? Juzi kati hapa kuna gazeti hili hapa, ngoja nikusomee. Kuna gazeti moja Papa alitoa akasema wote ambao wanakataa mamlaka yake ni majangili. Wanaopinga mamlaka yake ni nini? Ni majangili. Anasema hivi, Vatican call verbal attack on Pope terrorism. Yani yote wanaopinga Papa wanaitwa manini? Terrorism, magaidi. Fundamental of Christian Education 289 nafikiri paragraph ya pili. Anasema yani kama wasabato wataishi kweli, ulimwengu utawachukulia kama magaidi na utawaita ni kama odd number, yani zisizogawanyika zile. Na naomba niseme hivi, yeyote anayesikiliza video hii niite unavyoona wewe, iwe gaidi iwe nini, lakini niko kusudi langu mimi ni kuhubiri Injili. Mengine yote utajua wewe, matokeo yote ni Mungu anajua. Mimi sijui nini kitatokea, Mungu ndiye anajua wote. Na alitoa hiki Papa akasema wote wanaopinga Papa ni materorism, magaidi yaliyo kisiri. Kwa hiyo ulimwengu utatuchukulia kama magaidi. It is okay, wacha wachukulie watakavyoona. Na pendwa, tuendelee vizuri. Wamekataa onyo la Kristo, maana wamefanya mashauri, wametafakari, lakini wakaenda kinyume na nani? Na Yesu. Na kufanya kinyume na Yesu, najua Yesu ndiye mshauri mkuu kwa mujibu wa Isaya 9:6. Ataitwa mfalme wa amani, mshauri mwenye nini? Mwenye nguvu. Na Zaburi 32 fungu la 8 na la 9 anasema nitakushauri na kukuonyesha njia utakayoiendea. Si ndio wapendwa? Sasa leo wamekusanyika G7 wakaweka ajenda zao, na naomba wapendwa niwasikilizishie baadhi ya video chache. Bwana asifiwe. Naomba tusikilize video chache.
Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni alifungua mkutano wa viongozi wa kundi la mataifa tajiri duniani G7 huko Borgo Egnazia hivi leo, wakati ajenda ya vita vya Ukraine na Gaza zikiwa juu. Masuala ya Mashariki ya Kati, uhamiaji, akili mnemba yapo juu katika ajenda kwenye mkutano huo wa G7 ulioanza Juni 13 hadi 15 katika jimbo la kusini la Puglia. Mkutano huo ulianza kwa mjadala kuhusu Afrika, mabadiliko ya hali ya hewa na baadaye Mashariki ya Kati, kabla ya vipindi viwili vilivyowekwa kwa ajili ya Ukraine, cha kwanza kikiwa ni pamoja na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky.
Dimostrato in passato
Afrika na matatizo yake, fursa zake, inatutaka sisi kuchukua mwelekeo tofauti kuliko tuliokuwa tunafuata siku za nyuma kuhusiana na Afrika, na wala sio tu Afrika. Ni swala jingine la msingi ambalo linaiweka katikati ikiwa mwenyekiti wa G7, nayo ni swala la uhamiaji na jukumu linalozidi kuwa la wasiwasi kwamba mashirika ya usafirishaji haramu ya binadamu yanapata nguvu, bila shaka yanafaidika na hali ya binadamu waliokata.
Wapendwa, tunaona kabisa kwamba ajenda ambazo wamezipanga pale, na ajenda ya kwanza ni vita ya Ukraine na Russia, lakini pia wanakuambia ajenda ya pili kama habari ya masuala ya Mashariki ya Kati, lakini pia kuna AI, akili bandia, lakini kuna swala la climate change, na kuna pia wanahangaika hivi, wakati wanafanya hivi wanatafuta ulinzi na usalama, yani amani na usalama katika mataifa. Lakini wapendwa, vita ya Ukraine na Russia inakuwa na ajenda kwa sababu Tunaona hapa viongozi, hebu sikia hii.
Viongozi wa kundi la nchi saba tajiri ulimwenguni la G7 wamefikia makubaliano ya kuipa Ukraine dola bilioni 50 wakitumia mali za Urusi zinazozuiliwa.
Wanaenda hawa viongozi hawa na wanaenda kupitisha fedha kwa ajili ya kusapoti Ukraine. Sasa swali, wapitisheje fedha waweze kusapoti Ukraine kama huyu papa mwenyewe anataka ni mpenda amani? Kwa sababu kama angekuwa mpenda amani asingeruhusu hizi fedha. Kwanza hataki vita viishe, ndio maana anaruhusu hayo, na anasapoti yule ambaye anaonekana anaenda kushindwa, anamsapoti ili vita viendelee. Na nitawasomea hapa kwenye nitawapa nukuu ambazo zinatuonyesha kabisa kwamba hii dunia haitakaa bila kutulia, yani haitakaa ikiwa imetulia au bila kuwa na vita tangu vita vilivyoanza hivi vya Russia na Ukraine. Kwa hiyo tuelewe kabisa kwamba lengo la Papa hapa kwenye huu mkutano ni kutaka kuwashawishi haya mataifa yote yaweze kukubali pia swala la climate change ambalo tangu zamani tumekuwa tukiliongelea tangu walipokutana kwenye COP 27, wakatoka pale tena wakaenda kule ambako walikutana Ufaransa, bado na wenyewe wakaendelea ambako hata Rais Samia alienda, wakaendelea tena kutoa hii ajenda, na hiyo hiyo ajenda ndo wamekutana nayo tena kwenye Great 7, ambapo kwenye hii ajenda ya climate change kwenye waraka wake huyu huyu papa ambaye ameenda pale kuwahutubia, yeye anakuja kuonekana kwenye Laudato Si waraka wake kwenye ile chapter ya 6 anazungumzia habari ya Earth Sabbath, yani sabato ya dunia. Manake anataka kutengeneza sabato ambayo dunia nzima itaenda kukubali, na hiyo sabato sio nyingine, sio ya Jumamosi wala sio ya Ijumaa, ni sabato ya kwake ambayo ni alama ya mamlaka yake, na alama ya mamlaka yake ni Jumapili. Kwa dunia yote tutegemee kwanza sasa hivi kuingia vitani dunia yote, kwa sababu kuna nchi ambazo hazijaingia pale. Russia hajaenda, China hajaenda, Korea hajaenda. Manake hizi nchi na zenyewe haziwezi kukubali kuingia pale kwenye, yani hawakubaliani na wale mataifa yale saba ambao ni makubwa. Kwa hiyo tutegemee vita kuendelea na tutegemee pia kuwepo kwa nini? Tuendelee kuwepo kwa muda wowote tangu sasa, tutegemee kuwepo kwa Earth Sabbath, yani ibada ya Jumapili kulazimishwa kisheria katika nchi mbalimbali. Yaani dunia yote lazima ikagawanyike katika
Na roho ya unabii inatabiri nini? Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9 11 ya mwaka 1909. Anasema hivi: majanga makubwa katika nchi kavu na baharini, hadi ya machafuko ya jamii, tetesi za vita na matukio ya kutisha. Mambo haya yanaashiria matukio makubwa mno yanayokaribia. Mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na kujiimarisha, wanajiimarisha kwa ajili ya zama kuu ya mwisho. Mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea katika ulimwengu wetu na harakati za mwisho zitatokea. Kwa nini wapendwa? Kwa kasi sana. Hizi harakati zitafanyika kwa haraka mno, na ndio maana kama mnaona kabla hii vita ya Ukraine na Russia haijaisha, iliingia tena ya nini, ya Gaza, si ndio? Na kabla hii haijaisha, ndio maana pia inaendelezwa hii, yaani mpaka dunia yote iwe na machafuko, sawa, ndipo tuletewe sasa, itakuja hii. Maana kama wakipigana Ukraine na Russia, tuliambiwa hadi petroli imefanya nini, imeisha, inapanda bei. Sisi huku sasa tunahusikanaje na nini? Kwa tunaona hivi vitu na Russia na Ukraine hata hazizalishi mafuta. Yaani tunaona hivi vitu ni ajenda fulani ambazo zinaendelea kusukuma. Tuchukue tena kitabu kingine hapa. Hii kitabu kinaitwa Review and Herald, Novemba 24, 1902. Anasema hivi: wakati wa taabu ambayo itaongezeka hadi mwisho, itaongezeka hadi Watu wanakwambia yajayo yanafurahisha, si ndio? Kumbe taabu inaongezeka hadi maanake leo hii imepungua, kesho na kesho kutwa itazidi kuwa nini? Ngumu zaidi. Ndio maana niliwaambia mahali fulani, nikaambia maisha msitegemee kuna siku yatakuwa mepesi. Kila siku kutakuwa na uchumi mgumu, maisha magumu, kila kuki ni mpambano. Na shetani amekusudia afanye ulimwengu uwe mgumu ili vichwa vya watu visisome neno, vihangaike na mihangaiko ya nini? Ya dunia, vipoteze Yesu. Sikiliza sasa, anasema hivi, hatuna muda umekaribia sana. Anasema wakati wa taabu ambayo itaongezeka hadi mwisho umekaribia sana, hatuna muda wa kupoteza. Ulimwengu unatikiswa na roho ya nini wapendwa? Ya vita vinavyoendelea. Ulimwengu unatikiswa. Anasema ulimwengu unatikiswa na roho ya vita. Unabii wa sura ya 11 ya kitabu cha Danieli unakaribia kufikia utimizwaji wake wa mwisho. Hebu twende pale Review and Herald tena ya Februari 11 mwaka 1902, anasema hivi: ulimwengu unaendelea kuzama zaidi na zaidi kwenye uhalifu. Siku si nyingi, taabu kuu itainuka miongoni mwa mataifa, taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu anafanya nini? Kama unategemea kuna siku hizi vita zitakata, pole sana, hazitakata wapendwa. Kwa tutakuendelea kuwa na vita tu, tutaendelea kuwa na vita tu. Na ukiona mtu anataka kushindwa, ndo wanamsupport. Endelea kupigana. Endelea kupigana na kusapotiwa. Yaani kila atakayetaka kushinda anasapotiwa tena, ili na yeye atafute sapoti. Kwa hiyo unaweza kujikuta dunia nzima inakuwa vita. Na niwaambie kitu, hakuna kitu anafurahia shetani kama umwagikaji wa damu. Ndio maana barabarani ajali, angani ajali, nchi kavu ajali, majini ajali. Ni kitu ambacho kinamfurahisha mno shetani. Umwagikaji wa damu yeye anafurahia, na ni vyakula vya mapepo. Ndio maana Mungu alishakatazaga kula damu. Ibada ya ulaji wa damu na nyama hizo ni ibada za wachawi, na yote anayekula nyama leo anaendeleza hizo ibada zile. Hiyo kidogo pengine ndio itaeleweka vizuri. Ajenda ya pili wapendwa, ni artificial intelligence. Tumeshaizungumzia sana, sitaki kugusa akili bandia. Akili nini? Bandia, akili mnemba. Askofu Gwajima aliwahi kuiuliza bungeni hapa Tanzania, akasema matumizi ya roboti na akili bandia hizi zitaleta kufukuzwa kazi kwa wengi, wengi watapoteza kazi. Alijibiwa tu akaambiwa, wapendwa, ndivyo mapinduzi, tunavyotoka mapinduzi fulani tunaingia mapinduzi mengine, kuna wengine watapoteza kazi, kuna wengine watapata nini? Watapata kazi hivyo. Na akatolea jaribu moja, mwalimu mmoja sio alikuwa Dodoma akafundisha Dar es Salaam. Mwingine daktari mmoja alikuwa Dar es Salaam akafanya upasuaji Zanzibar, yuko Dar es Salaam. Ajua kumbe sasa walioko Zanzibar wanafanya nini? Haya, mwalimu akifundisha yuko Dodoma, haya walioko Shinyanga akawafundisha, haya walioko Shinyanga wanafanya nini? Utaona hapo kuna watu wanaanza kupoteza kazi. Wakianza kupoteza kazi, sikilizeni sasa vizuri, wakianza kupoteza kazi, shida itakayokuja ni nani anayeleta hii shida ya maisha magumu? Ndipo mdanganyaji mkuu atawashawishi na kuwaambia wote wasiotii amri ya Jumapili ndio wanaoleta shida. Kwa hiyo utakutana ulimwengu ulio yani utakuwa ukizani unatolea Mungu ibada kwamba umeleta tabu wapi? Duniani. Climate change. Papa aliandika hii waraka wa Laudato Si. Laudato Si humo kuna ibada ya Jumapili ndani. Kurasa ile sura ya 6 ya waraka wake kuna ibada ya Jumapili. Na wapendwa, nisikilizeni nyie mnaosali Jumapili, nilishawaambia na narudia tena, ibada ya Jumapili ni kinyume cha Mungu, ni ya shetani. Mr. Scofield, endelea, utajikuta pabaya. Wataalamu wa kuzihaki, endeleeni tu, mtajikuta tu pabaya. Hivi hapo gazeti anasema kabisa, Sunday is our mark of authority. Ibada ya Jumapili Ni alama yetu ya nini? Ya mamlaka. Na leo ameingia kwenye hizi ajenda, kwa hiyo anaenda kuzipromoti. Yeye ndo anaenda kuzisha, hata anaweza kuleta ushawishi. Hivi naomba niwaulize swali, katika dunia ya wasomi kuna msomi zaidi ya Papa? Yaani katika ulimwengu wa wasomi ni kweli wana madigrii mengi, kwa hiyo wana uwezo mkubwa wa ushawishi. Hata hawa marais hawa walioingia hao kwenye hawa wote akina Ruto walioenda hao, rais wa Misri wote walioenda hao, ni kirahisi sana kushawishika. Atawashawishi kwanza kwa usomi wake, lakini pia kwa nini? Kwa jina la Mungu, yani ataitumia Mungu, yani ataleta udanganyifu kupitia neno la Mungu pia. Atawaambia umoja, umoja, ili wawe na umoja. Unajua hata juzi hapa wakati anawaita watu waingie kwenye umoja wa dini, anatumia fungu la sura ya Yohana 17, waingie kwenye umoja. Lakini sikilizeni wapendwa, kuna umoja kwenye uovu? Hapana. Umoja unaokuja ni kwenye kweli tu. Hata mimi hapa tuna umoja nyinyi, lakini kwa nini nakuwa sina umoja na Waislamu? Kwa sababu nikiwaambia ukweli kwanza wakubali. Na kwa nini nashindwa kuwa na umoja na Wakatoliki? Kwa sababu nikimwambia ukweli atakataa, na nitamthibitishia kwa maandiko. Kwa hiyo ukweli ndiyo ambayo inatengeneza umoja. Hakuna umoja miongoni nje ya kweli. Kwa hiyo wapendwa, ibada ya Jumapili itaenda kupitishwa na inaitwa Earth Sabbath, wataenda kuipitisha. Wewe subiri, tutaona hivi karibuni. Masuala ya kiuchumi, lakini pia wamekutana kwa ajili ya kupromoti ajenda nyingine nimeinoti ni peace and security, swala amani na nini na usalama. Ndio tutarudi kule kule, yeyote atakayepinga mipango hii ataonekana ni nani? Terrorism, wale materoristi, magaidi. Kwa hiyo Wasabato wote watakwenda kuishi hizi kweli walizopewa, wanaenda kuonekana nini? Magaidi. Naenda kuonekana magaidi. Yaani gaidi ndiye anayetaka wenzake nini? Magaidi. Ni formula siku zote ya mtu yeyote muovu, anaitaka wema ndo waovu. Na hii imani ndio maana nimekuwa nikiitangaza sana. Hii imani sio ngeni. Hii imani sio ngeni, ni imani ya siku nyingi tu tangu Adamu anaumbwa mpaka leo. Kwa hiyo wapendwa, katika nyakati hizi, hebu kila mmoja atafute Yesu. Na niwaambie tunaingia kwenye pambano hivi karibuni. Hebu tusome Ufunuo 17, nitaenda kuishia hapo. Ufunuo 17. Tusome fungu lile la nimesema Ufunuo ngapi dada? Fungu la 12 nasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado. Niwaambia si wamegawanya kwenye mapembe yao 10. Hizo pembe 10 hizo hazijapokea ufalme bado. Anasema lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Kumbe wanakuja kupokea ufalme muda wa saa ngapi? Mtu anatawala dunia kwa saa moja na ni wafalme 10 wote. Kuna siri gani hapa? Sikilizeni vizuri. Na ujue wapendwa, Babeli tangu inapoanzishwa kule kwa Nimrod ilianza na mataifa 10 vile vile. Yalikuwa 10, Kala, Ereki, sijui Ninawi, yale yote ukiyahesabu yale yako 10. Na huku tena dunia imeigawa mara ngapi? Mara 10, mwanzo mpaka mwisho, mtindo ni ule ule, hamna jipya. Sasa sikiliza, hawa 10 wanaenda kutawala kwa lisaa hili moja. Naomba unisikilize vizuri. Kazi ya Mungu Yesu alisema tuifanye kwa masaa mangapi? 12 za nini? Za mchana, si ndio? Mchana tufanye kazi maadamu ni mchana. Na sasa mchana ni 10 na ngapi? 12, si ndio?
Na Yesu alipoondoka kwa ajili wa wakulima aliajiri saa ngapi? Alfajiri, halafu saa 3, halafu saa 6, halafu saa 9, halafu saa 11, sio saa 12, saa 11. Aliajiri wakulima masaa mangapi? Mara tano kwanza, masaa tofauti tofauti. Hiyo utaisoma Mathayo 20 fungu la kwanza. Wale wa alfajiri wengi wanatafsiri mbaya. Wale wa alfajiri walikuwa ni Wayahudi, nafikiri mnafahamu hicho kitu. Wa saa 3 walikuwa ni mitume. Mitume walipoacha akaita saa 6 na saa 9, yaani wana matengenezo na wasabato, si ndio? Saa 6 na saa 9. Baada ya kwenye giza wale mpaka mwaka 1844 akawaita wote kwa pamoja. Saa 11 unajua ndo anaita
Saa hii ndio anaita.
Yaani saa ndo anaita Anauliza hivi, wewe unafanya nini hapa? Hatuna aliyetuajiri, kafanye. Halafu jua lilipokuchwa tu akaja kulipa. Alianza na nani? Alianza na wa saa 11, halafu sawa na wanani? Wa asubuhi si walilalamika? Na unajua wasabato wengi leo hawajui kama kuna wa saa 11 wanakuja. Yaani wanajua wao ndo wanamaliza kazi mpaka saa 12. Poleni. Wale wa saa 11 ni kuonyeshe matukio ya siku za mwisho ya Kiingereza ni 182. Kwani kuonyeshe hii sura ya 12 ya kitabu cha matukio ya siku za mwisho. Ni kuonyesha kuna watu wanakuja saa 11. Na wasabato ukikaa ukapasha joto bench, nafasi inachukuliwa. Sura ya 12 nendeni ya kitabu cha matukio ya siku za mwisho. Kwangu mimi ni ukurasa wa 42. Sehemu inaposema waongofu wapya watachukua nafasi ya wale walioondoka, wanaoondoka. Mmefika? Kichwa kidogo cha kidogo pale. Wenye matukio ya siku za mwisho na wasubiri. Waongofu wapya sura ya 12. Ya Pepeto. Waongofu wapya watachukua nafasi ya wale walioongoka. Ni karibu kabisa na sura ya 13, yani mwisho kabisa. Nataka mfike wote niwasomee ili usije ukasema nimeongeza. Nataka ufike pale. Karibu na sura ya 13 mwishoni kabisa. Kiingereza ni ukurasa wa 182.
Yaani mwisho kabisa na sura ya 12.
Mwishoni kabisa mwa sura ya 12.
Mwisho kabisa.
Mmefika? Nataka niwasomee kitu hapo. Umeona eh? Sasa kuna sehemu nafasi. Unaona pale? Nafasi eh? Sasa sikiliza vizuri. Anasema hivi: nafasi zilizoachwa wazi zitajazwa na wale waliotajwa na Kristo kama wajao katika saa ya 11. Nafasi zilizoachwa wazi zitajazwa na wale waliotajwa na Kristo kama wajao saa ya 10 na ngapi? Na moja. Sasa saa ya 11 watafanya masaa mangapi hao watakao kuja saa 11? Saa moja tu, si 12 tu. Kwa hiyo kuna watendakazi Mungu anaandaa wa kufanya kazi saa hii. Halafu na wafalme nao wanakuja kutawala saa hii. Tutakutana uwanjani. Hii inaitwa ngoma draw. Hii inaitwa ngoma nini? Tutakutana uwanjani. Hiyo ingekuwa ni Simba na Yanga tungesema tukutane kwa Mkapa. Na wengi wameenda kwenye hiyo viwanja vya kwa Mkapa bila kuelewa pambano la kweli. Nisikizeni wote mnaofuatilia mpira, mpira ni ushetani. Ni ushetani na haupaswi kufuatilia. Kuna pambano kati ya Yesu na shetani, ingia hilo. Na linakuja hivi karibuni. Wapendwa, kama kuna kipindi ambacho ningesema kila akili ifikirie ni kipindi hiki. Kipindi kigumu sana. Kipindi kigumu mno. Mataifa yamejichimbia shimo, wanaenda kuzama wenyewe. Ila kabla hawajazama mjoli, watakushughulikia, watatushughulikia pale ambapo tutabaki na nini? Na neno la nani? Neno la Mungu. Tuelewe kwamba neno la Mungu saa hii linaenda kupingana na sheria zote za dunia.
Sehemu huwa unaomba? Dada, nakuuliza, kuna sehemu unaomba? Sasa hapo inatakiwa uende uhudhurie mara nyingi sana. Wewe unanisikiliza wewe, tena wewe unayetibu watu wewe. Wenda nipo na mali gani hapa? Ukaombe sana. Kwanza unakuwa unawaombea na wao. Wakati unaomba hivi utatakaswa wewe. Unatibu mtu unamuombea. Sasa siwezi kuwataja wote kwa wakati mmoja, lakini cha msingi ni kwamba kila mmoja akutane na nani? Na Yesu. Huu wakati ni wa kusoma, kuomba, kutenda. Vitu vingapi wapendwa? Wakati dunia inafundisha KK 3, sikiliza vizuri, ile ni elimu ya uongo na ya kipagani. Ni kuomba kwanza, kuomba, kusoma, kutenda. Kuomba, kusoma, kutenda. Na Mungu atabariki jitihada za kila mmoja. Wapendwa, Bwana wabariki. Naomba niishie hapa, tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, Baba wa wote wenye mwili, kwa sababu umeruhusu sisi tujifunze neno lako. Watoto wako tumezungumza, tumesikia kweli, na tulikuomba utuongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Umekuwa mwaminifu, umefunua siri zetu, umetufunulia siri mbalimbali, na ya kuwa tunapaswa kujiandaa kwa sababu wewe Bwana wetu Yesu Kristo unakuja. Baba wa mbinguni, tunakusihi tusaidie watoto wako tujiandae. Tusaidie Roho wako Mtakatifu, tusaidie kuishi kulingana na kweli yako. Ombi hili tunaamini ya kuwa utalipokea na tumelileta katika patakatifu patakatifu pako, sio kwa haki yetu, ila ni kwa haki ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu tumeomba, amina.